Mimi ambaye mkataba wangu unaendelea. Kwa hiyo mtajadiliana, mtajua mtafikia eneo gani na hamtashindwana kwa sababu vipengele si vipo bwana vya kanuni.
Yeah.
Sasa taarifa inaendelea kusema kwamba uamuzi kamili wa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa baadaye kwa pande husika kujulishwa uamuzi huu wa kutupilia mbali ombi hili la Feisal Salum ambaye ameliwakilisha kwenye kamati ya katiba, sheria na hadhi ya wachezaji. Jambo limeisha hivi eh?
Nafikiri imeeleweka.
Na limeisha.
Maanake kitu ambacho kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya shirikisho la mpira wa miguu Tanzania ilisikiliza shauri kama ulivyozungumza la mchezaji Feisal Salum ambaye aliwasilisha hayo malalamiko akitaka kuvunja mkataba. Maanake mara ya pili alikwenda na ombi la kutaka kuvunja mkataba ambao na klabu yake. Kwa hiyo kwa hii kamati ya sheria na hadhi imeelekeza kwamba kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu ya uvunjaji huo mkataba ambao yeye kabla ya kwenda popote kwanza lazima aanze majadiliano na klabu yake ambayo ndio ina haki ya kabla ya kwenda wapi.
Unaoendelea na majadiliano haki naye popote.
Kwa nafikiri ni kitu ambacho kimeelekeza wazi na ndio maana wametupilia mbali hiki kitu ambacho kinatokea. Kwa ndio maana nasema hiki kitu kimeelekeza wazi.
Imeelekeza wazi.
Hili jambo leo tarehe
5
5.
5
mwezi Mei, yani 5/5/2023.
Yeah.
mpaka leo zimepita siku 132
Kuanzia lini hiyo?
Fei alivyoandika barua
Barua ipi?
ya kuaga Yanga kwamba amevunja mkataba.
Aha, zishapita siku 132.
32. Siku 132,
Miezi minne hii.
kwa sababu mwezi mmoja utakuwa na siku 31, 31.
30 ama 31.
Aprili siku 30, Machi ilikuwa 31,
Ndio.
Miezi miwili na kitu hivi.
Februari ile utatoa,
Siku ngapi zile? Mbili sijui moja.
utarudi Januari, miezi 4.
31, miezi minne.
Miezi 4
Yeah.
Ili swala limekuwa
inakwenda tu.
likienda inarudi, imeenda
Inarudi vile vile tena.
miezi 4 mfululizo.
Miezi minne mfululizo.
Sio, yani kwa upande wa afya ya mchezaji sio jambo zuri kwa sababu ya afya ya kipaji cha Feisal. Lakini maamuzi pia ambayo yanatolewa na TFF ni yale yale ambayo yalishatolewa nyuma. Yaani ukiona hii barua ya leo ambayo imeandikwa, hakuna jambo jipya ambalo amesema kwamba tumelingamua ama tumelitolea ufafanuzi au maamuzi.
Wamerejea
Wamerejea kile kile ambacho tayari walishakiamua kwenye vikao vingine ambavyo vilipita huko nyuma.
walishakiamua. Sahihi.
Kinachobakia hapo nafikiri ni issue sasa ambayo inataka kwangu mimi nafikiri inataka maelewano kati ya Feisal na klabu ya Yanga. Lakini kinachoonekana Feisal hayuko tayari kuchutama au kwa maana ya kukaa na kuona kwamba inapaswa kurejea
Tunafanya majadiliano na klabu yake.
au kufanya majadiliano. Yeye anachoamini kwamba haki yake itapata hata akiwa nje ya Yanga. Anaweza akapata kile ambacho anaweza akakipata, of which kila amejaribu kupeleka hayo malalamiko kwenye kamati ambayo yenyewe inaamini kwamba kile ambacho walikiamua ndicho kipo sahihi. Na kwenye hii barua walichokiongeza ni kwamba makubaliano ya kuvunja mkataba kati ya mchezaji na klabu yanatakiwa yarudi kwenye klabu yenyewe, kati ya klabu na mchezaji.
Lazima aanze na majadiliano na klabu yake.
Lakini nikirejea nyuma kidogo kwenye kikao cha mwisho ambacho kilifanyika, mmoja kati ya wawakilishi wa Feisal yule Jasmine alisema kwamba sehemu ambayo anaweza akavunja mkataba kwa ardhi ya Tanzania ama kwa kanuni zetu ni TFF, ambako ndiko ameenda jana na wamewarudisha tena kwenye klabu.
Razak.
Kwa ni moja kati ya jambo ambalo ukiliangalia, yaani kuna wakati ukilisikiliza unaona Yaani kuna muda mpaka kama linachosha hivi kwa jinsi ambavyo linaendelea. Kwa sababu kinaenda hiki, kienda kushoto, kirudi, unarudishwa tena pale pale ambapo ulitoka.
Ndio.
Yaani unaenda huku utategemea labda kutakuwa na kitu kipya, lakini bado unarudi pale pale kwenye maamuzi ambayo yalishatoka. Kwa hiyo ni jambo fulani ambalo mimi binafsi yangu nafikiri kama kweli kuna mtu ambaye anahitaji kuliweka ili jambo sawa, ni Feisal mwenyewe.
Mi naona kitu Michael, kuna kitu umekisema kizuri kweli hapo. Umesema mwakilishi wa Feisal alisema ili jambo linaweza likatatuliwa au likafanywa kule kule TFF kwa maelezo ya yeye, yani umemnukuu.
Kwa maelezo ya kwake ambayo aliyatoa na kwa taratibu ya
Kwanza ni muhimu tujiulize, yani Feisal alienda kuomba kuvunja mkataba au alienda kuomba kujua status ya mkataba wake?
Jibu limetoka kwenye haya maelezo niliyoyasoma.
Aliwasilisha malalamiko akitaka kuvunja mkataba wake na Yanga. Aliwasilisha malalamiko ya kutaka kuvunja mkataba na Yanga.
Ya kutaka kuvunja mkataba wake. Ndio alichokipeleka.
Sasa kama ni hivyo, maana yake hayo maelezo yanaungana na hiko alichokisema Michael hapo kwamba yule Jasmine alikuwa anasema watu wanaweza kuvunja mkataba au wakasaidia kwenye hilo ni TFF wenyewe.
Jasmine Razak, TFF.
Sasa ukienda kusoma kanuni za TFF, kanuni ya 65 kipengele cha 14 kinachohusu ishu za hadhi za wachezaji kinasema hivi: kamati ya sheria na hadhi za wachezaji ya TFF ndio chombo chenye mamlaka ya kushughulikia masuala ya usajili, kuthibitisha au kutengua usajili wa mchezaji.
maanake, kwa mantiki hiyo kauli aliyotoa Jasmine iko sawa.
Iko sawa kwa sababu kama yenyewe hiki ndio chombo sheria na hadhi za wachezaji ya TFF ndio chombo chenye mamlaka ya kushughulikia masuala ya usajili, koma, kuthibitisha au kutengua nini usajili wa mchezaji
Wachezaji. Kwa lugha nyepesi, TFF
Kupitia kamati yake
ndiyo inayosajili mchezaji.
Kabisa,
Vilabu vinaingia makubaliano na mchezaji.
ndiyo.
Mtakubaliana hapa, nitakulipa hiki, utapata 1 2 3. Sasa tupeleke haya makubaliano wapi? TFF. Wao wanapitia. Mchezaji yuko huru, ndio. Klabu yuko hivi, ndio. Lelelelele, fresh fresh, ruksa. Huyu mchezaji amesajiliwa na klabu fulani.
Na ukitaka kuthibitisha hilo kwamba TFF ndio ambao wanasajili, wao ndio ambao wanatoa leseni.
Wao ndio wanatoa leseni
Bila leseni ambayo inatoka TFF, manake wewe mchezaji huwezi kucheza, hata kama mmeingia makubaliano na
kucheza. Mmeshapeana mpaka meli.
Uwanja pale za Zanzibar Nungwi.
sasa
Na viwanja vitatu vya ndege ushapewa.
yes, sasa
Utacheza kaka.
ukichukua hiyo hoja na hii kanuni ambayo ipo kwenye kanuni hiyo ya 65 inayozungumza juu ya mamlaka iliyonayo kamati, unarudi kwenye ile swali nilikuwa nauliza, kama Feisal alipeleka nini? Alipeleka
Malalamiko.
Aliwasilisha malalamiko ya kutaka kuvunja mkataba.
malalamiko ya kutaka kuvunja mkataba, manake hilo jambo liko ndani ya uwezo wa kamati kwa maelezo haya ambayo kwenye kanuni ambayo inaipa kamati uwezo wa kuthibitisha au kufanyaje, kuvunja, kutengua usajili.
Tengua.
Si ndio hadhi ya wachezaji?
Kwa hiyo maana yake kile ambacho walikifanya kamati kutaka maelezo ya pande zote mbili za kimaandishi kutoka Yanga na kutoka kwa Feisal, na baadaye wakapewa na nukuu maelezo maneno ya Fatma Karume ambaye mwanasheria anamsimamia wakili, anasema walipewa dakika 10 za kuelezea.
Fei.
Lakini hapo kwenye hiyo taarifa inasema walipewa muda wa kuongezea, pengine inawezekana kuna vitu pengine labda ulisahau kwenye ile sehemu ya maandishi, sasa unapewa muda. Kuna kauli mbili zinakinzana. Fatuma yeye alisema hizo dakika 10 walipewa kwa ajili ya kutetea hoja ambazo wameziainisha, wameziandika kwenye orthography yao, kwenye maandishi yao waliopeleka. Lakini hiyo taarifa inasema ilikuwa ni sehemu ya nyongeza. Maana yake ni kwamba kama kuna kitu mmekisahau, sisi kama kamati tunawapa nafasi nyingine ya kufanyaje, ya kuongezea.
Ndio yale yale.
Ndiyo yale yale. Kuna kutetea hoja na kuongezea hoja ni vitu viwili tofauti.
Yeye wakili Fatuma alisema kwamba 10
Alisema wamepewa dakika 10 kwa ajili ya kutetea, kuelezea hizo hoja ambazo zipo tayari walishaziwasilisha.
aha. Kama kuna kitu wanaona kama kinahitaji utetezi fulani, ufafanuzi maana yake.
Yaani kama kuna kitu clarification.
Yes, yeah.
Sasa hii yenyewe taarifa inazungumza habari ya kupewa muda wa nyongeza. Maana yake ama unaweza kuclarify au unaweza ukaongezea, kufanya additional, vyovyote vile, ili mradi hoja yako iwe na mashiko.
Ndio maana nikasema ni yale yale, kwa sababu pale pale kwenye kikao ndo walipewa huo muda waseme kwa mdomo, lakini hapa kamati baadaye ikawapa kwa ajili ya kwenda kuandika, kwa sababu swali kwa maandishi, kama vipo akajazieni.
Yes. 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 Sasa hapa mimi ambacho kinanipa mashaka, ambacho kinanifikirisha binafsi yangu, ninaona kamati kama ilishapitia hili jambo ikatoa status ya mkataba kwamba bana, we Feisal, wewe ulivunja, ulikuwa unasema umevunja mkataba, ila sisi baada ya kupitia tunaona huu mkataba hujafanyaje, hujavunjika huko mpaka 2024.
Bado upo 24.
Kama huu mkataba huko mpaka 2024, nilikuwa naonelea nafikiria kwamba kama Feisal alishapewa hiyo taarifa mwanzoni, maana yake taarifa ya pili Feisal alitakiwa awe ameiomba kamati imsaidie kuvunja nini huo mkataba, kwa sababu kamati kwa maana hii, kwa maana ya hii kanuni, sinayo hiyo mandate, inayo hiyo mamlaka ya kuthibitisha au kuvunja nini, kutengua usajili wa kuvunja usajili, kutengua mkataba wa mchezaji.
Mkataba
Kwa hiyo hii iko kwenye mikono yake. Yaani hilo jambo liko kwenye uwezo wa mikono yake ya kamati.
Ya kamati.
Kamati inapo wao labda watatufafanulia zaidi na zaidi, inaporudisha jambo hili kama jibu la mwanzoni, yani jibu la Feisal la sasa hivi kwamba nataka kuvunja mkataba, linarudi kama jibu la swali la kwanza juu ya status ya mkataba. So, shida yangu inaanzia hapo.
Sasa usipate shida, ngoja nikusaidie, usipate shida. Hayo majukumu ya hiyo kamati uliyoyasoma kwenye kipengele hicho,
Kanuni.
ambayo yapo kikanuni
hiyo kanuni, kwenye hiyo kikanuni ina hiyo mamlaka ya kuvunja mkataba, kuthibitisha ama kuvunja mkataba.
Yapo kikanuni. Kuthibitisha na kuvunja.
Kwenye eneo la kuvunja, hiyo kamati pamoja na mamlaka iliyonayo haiwezi ikavunja bila kuwa na sababu. Yaani huo mkataba ambao umeuleta mpaka wewe umekuja kuomba si tuvunje, kuna sababu umekuja nazo.
Aha, kwa hiyo maana yake wamethibitisha.
Sasa umethibitisha. Sasa hizo sababu ulizokuja nazo tunaziangalia, mbona hizi zinazungumzika wenyewe kwa wenyewe kabla hata ya sisi huku. Kwa hiyo wanatoa ushauri mama kwamba nendeni mkazungumze, anzieni majadiliano kule.
Sasa hoja hiyo ya kuzungumza hapo Katanga ni hoja nyingine mpya, kwa sababu hawa ni watu wawili pande mbili ambazo zimehitilafiana. Kwa sababu
Sasa kamati simerudisha kwenye nani, kwenye kanuni kwamba
nakubaliana na wewe kwamba kamati imefanya kazi yake ya kuthibitisha kwamba huu mkataba upo, ambao ndio shauri lile la kwanza kama tulivyoulizana hapa la Feisal juu ya status ya mkataba.
upo na hauna vibweka vyovyote.
Kwa sababu shauri la kwanza si tuliambiwa kwamba kamati ilisema kwamba Feisal bado ni mchezaji halali wa nini?
Wa Yanga na mkataba wake unaisha mpaka 2024.
Wa Yanga Afrika, sio? Na mkataba 2024. Ndio maana nikauliza hapa swali kwamba hili la ambalo Feisal waliandika kutaka kujua status ya mkataba au aliandika ili kuomba kuvunja nini? Mkataba.
Aliandika hivyo malalamiko ya kutaka kuvunja mkataba
Aliwasilisha malalamiko ya kutaka kuvunja mkataba.
Sasa nielewe taratibu. Shauri la kwanza lilitoa jibu la status ya mkataba kwamba
Yeah.
kwamba upo ama haupo,
Feisal bwana, wewe huu mkataba wako upo hai, uko hai mpaka 2024.
24.
haujavunjika.
na ni jambo ambalo Feisal mwenyewe alikubali.
Sasa alikubali.
Alikubali baadaye.
Kwa yani alikubali kwa sababu baada ile
Alikuja kuomba.
Hiyo taarifa.
hukumu ya kwanza, ndo akaandika barua ya kuomba kuvunja mkataba.
Kuvunja sasa.
Kuvunja sasa.
Kwa hiyo maana yake barua yake ya pili ya kwenda kuvunja mkataba inakubali kwamba okay, kile mlichokisema mwanzoni kwamba status ya mkataba wangu iko active.
Iko active mpaka 24.
Basi sasa mimi hiyo nataka kudeactivate hapo, niondoe ni
Nataka kuuvunja. Nisaidieni.
Maanake kwenye hiyo barua ya kuvunja mkataba ataweka na sababu zake mule ndani
Yes,
Yes.
kwamba ninataka kuvunja mkataba kwa sababu mpaka atakapomaliza.
A B C D.
Kamati ikazipitia.
Sasa kamati imepitia, imemwambia kwamba Feisal bado ana mkataba mpaka 2000 ngapi?
24.
Na wanarejelea kwamba majibu yale waliokuwa wameyatoa mwanzoni. Isome tu labda tusaidie.
Ndio sawa.
Ya majibu yaliokuwa wametoa mwanzoni yamebaki hivyo hivyo. Maana yake ni kwamba shauri hili jipya limesoviwa kwa jibu lile la wapi?
Ni sawa tu kwamba jibu la kwanza si ni kwamba mchezaji ana mkataba na Yanga.
Sababu kuna kitu sijui kwambie. Kuna kitu labda tusaidiane hapa.
Ngoja Simba Uranga. Jibu la kwanza ni kwamba mchezaji bado ana mkataba hai na Yanga. Ndio jibu lililotolewa mara ya kwanza.
Mara ya kwanza, yes.
Na hata leo hii majibu ambayo yametoka yamerifaa hayo kwamba majibu tuliyoyatoa mwanzo na sasa ni yale yale kwamba mchezaji bado ana mkataba.
Lakini
Ndio hoja yetu
Hoja yako wewe ya kutaka kuuvunja huu mkataba ambako umeleta na sababu zake, kamati imezipitia ikaona hizi hoja bado zinazungumzika kwa mujibu wa kanuni
na kwa kulishindilia hilo wamesema kwamba kuvunja mkataba ni swala la klabu
na mchezaji,
na
mchezaji.
na ianze na majadiliano.
mchezaji.
Sasa rudini nyinyi mkajadiliane, mkishindwana,
Ndio mje huku.
tafsiri yake shekhe, ndio tafsiri yake.
Tafsiri, sababu kwa nasema hivyo jue. Kuna hii imeandikwa.
Ianze na majadiliano, mkishindwana, bwana, mimi nimetaka kuvunja, nimefuata hiki, hawataki, watarudi hapa.
Subiri. Kwa nasema hivyo. Hii inavyoonekana kwa taarifa ambayo imeandikwa kwa mujibu wa sheria ya kanuni na taratibu ya uvunjaji wa mkataba kwamba lazima aanze na majadiliano na klabu yake ambayo ndio yenye haki na yeye.
Mikataba. Na klabu yake ambao ndo mwajiri wake.
Ndio na haki naye.
Sasa kitu ambacho nakiona mimi kwamba je, Feisal Salum kama anavyosema iko alifanya majadiliano na klabu ya Yanga? Hakufanya.
Ndio hapo unaipongeza kamati kwamba imeangalia utaratibu wake wa kuvunja mikataba.
Yes.
Hoja ambayo mimi naizungumza hapo, huyu Feisal na hawa Yanga wanaonekana hawajakaa chungu kimoja.
Kimoja.
Iko hivyo. Yeah.
Sasa kwa mfano, sio kwa mfano, kwa sababu mpaka sasa hizi alitakiwa kuripoti kambini, si ndio?
Ndio.
Hajaripoti.
Hajaripoti ndio.
Hajaripoti.
Yeye amekwenda, amerudi kwenye kamati. Kamati imemrudisha kwamba unaenda kule kwenye klabu yako.
Mkaanze na majadiliano.
Wakishindwa kukaa kwenye wakishindwana kukaa tena kwenye chungu kimoja, maana yake kamati haina nguvu ya kuweza kuvunja huo mkataba.
Wakishindwana. Aha. Kwa mujibu wa hiyo hayo majukumu ya kamati,
Kwa sababu maelezo ya kamati ni kwamba lazima akaanzie kule.
akaanzie kule. Akienda kule, yani kama ubavu huo wanao wa kwenda Yanga, hodi kijana wenu, nimekuja, naomba tukae tuzungumze. Tuzungumze nini bwana mdogo? Kuhusu mkataba wangu.
Nataka kuvunja.
Haya, tukae. Wewe nani mjumbe nani? Njooni kaeni, kaa hapa.
Justin Raza kaa pale, nani wewe kaa pale.
Haya, karibu kijana.
Tuvunje mkataba.
Samahani jamani, nimekuja na mwanasheria wangu hapa.
Huyu hapa.
Kuja na shoka.
Tumewasilisha ombi la kuvunja mkataba.
Mkataba.
Hapo anazungumza viongozi wa Yanga na wewe.
Huyu ndo shoka la kuvunjia mkataba, nimekuja naye mwanasheria wangu.
Mnajadiliana sawa.
Ehe. Ndio mimi nataka kuvunja mkataba.
Sisi hatutaki.
Mnajadiliana.
Unataka kuvunja mkataba ndio.
Na
Kwa kipi?
Haya, sababu ninazo. Hebu lete huyo nani kalabrasha hilo.
angalia pale mnaangalia.
Sasa unakuta ni labda ni sukari na nini.
Hamtaki.
Unafungua, naanza nazisoma zile.
Hamtaki.
Sababu zangu mimi ni hizi za kuvunja mkataba.
Nenda hivi.
Moyo hapo gari ni sukari.
Okay. Sawa, kama hizo ndo sababu zako kijana, taratibu si unazijua za kuvunja mkataba?
Kanunue sukari.
Nazijua. Ni zipi?
Pa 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 pa.
Mwanasheria nisaidie hapo. Kwa mujibu wa mkataba taratibu ni hizi na hizi na hizi na hizi na hizi.
Tunatoa kiasi fulani tunafanya hiki na hiki.
Aha. Ni hivi. Aha, okay, sawa.
Kikao maana yake kiko registered mapitio, mahudhurio na kila kitu, agenda ile.
Wanaendelea na katibu anaandika. Katibu anaandika. Minutes za kikao zinaandikwa.
Yeah, ili baadaye zikienda
Ehe, unaona taratibu ni hizo, utalipa hiki, utafanya hivi za kuvunja mkataba na nini na nini na nini na nini. Ni hizo shehe, ndio kijana wetu ndio haya.
Inawezekana, inawezekana.
Leo ni tarehe ngapi mwezi wa ngapi?
Yeah.
Leo tarehe fulani mwezi fulani.
Tutakujibu.
Kabla tuja kujibu.
Hivi na hivi.
Taratibu za wewe mkataba wako kuajiriwa hapa kufanya kazi zinakutaka ufanye nini? Zinakutaka
Sio tu taratibu, yani si mpaka unataka kuvunja mkataba. Wewe unatakiwa uwe wapi saa hizi?
Ndio nilikuwa nataka nije hapo.
Eh, eh.
Niripoti kazini na nini. Aya, leo ni muda gani hujaonekana kazini?
Je, umeripoti? Miezi 4.
Mm.
Ni miezi 4. Kwa ruksa ya nani?
Mm.
Tunajibu pale. Tunajibu papa hapa.
Sisi kwa sababu nilikuwa na hii nikafanya 1 2
Hivi hivi. 2 3.
Nani aliyevunja mkataba kati yetu sisi na wewe?
3. Sasa kwa mkataba bado upo haupo?
Kwa mmeshindwana basi.
Wanageuka kwa mwanasheria sasa wa klabu. Bwana Patrick, hebu tueleze hapa kwa kitendo hiki cha mfanyakazi wetu huyu kupotea
Eh, eh.
Kisheria
kazini miezi 4,
Mm.
kimekaeje?
kisheria imekaaje?
Na tuliandika mpaka kwenye ukurasa wetu kwamba tunamtaka arudi kwenye majukumu yake.
Arudi haraka. Eti haraka, haraka nani arudi?
Huyu alirudi haraka kaka.
Kwa baadaye
Ni haraka waliandika, sio haraka.
Ndiyo, ni haraka, haraka hapana.
Kwa hiyo sasa manake kijana wewe
mmeshindwana baada hapo.
Mm.
cha kufanya subiri tu upate kwa mujibu wa kanuni. Eti mwanasheria nini kinafuata kwake?
Mm.
Hapo ni sheria tu zitakwenda.
Eh.
Zinatembea sheria tu, vifungu tu. Kwa mujibu wa kifungu fulani eneo fulani, kwa kuwa hajaonekana kazini miezi 4 amevunja mkataba automatically.
Mm. Akivunja mkataba anatulipa. Kashavunja mkataba automatically. Mm.
Kanuni inasema hivi na hivi, kwa hiyo anapaswa yeye afanye 1 2 3 4 5.
Hiki na
Eh.
Sasa yeye wakishamjibu hivyo, kwa vyovyote ataondoka akiwa hajaridhika,
Mm.
ndio anaenda za TFF.
anarudi tena TFF. Bwana, mimi nilienda nikakaa nao wale jamaa.
Muktasari hapa.
Ah, sasa no.
Yeye atakuwa nao, yeye hawezi kuwa nao sasa.
Hawezi kuwa nao.
Kama atakuwa amepewa vipengele ambavyo viko ndani ya mkataba kisheria, hawezi akarudi na TFF. Kwa sababu akirudi TFF anarudishwa kule katekeleze vipengele vya kimkataba ambavyo umeuvunja.
TFF kasema mpaka majadiliano.
Unajua kwa nini atarudi?
Eh.
Si majadiliano.
Atarudi unajua kwa sababu gani?
Mm.
Aanze majadiliano na
Ataona bado anambania tu.
Unabaniwaje? Kwa sababu huu si ni mkataba huu bwana.
ndio.
Bwana Katanga, mkataba wetu ni huu hapa. Vipengele positive vya kwako, chanya kwako wewe ni hiki hiki na hiki na hiki. Vikigoma hivi ukifanya ajabu ajabu, vipengele ambavyo vinafuata vitakubana wewe ni hiki hiki na hiki na hiki. Bwana Feisal, hivi vipengele si unavifahamu?
Ndio.
Ndio navifahamu. Okay. Hebu angalia vipengele hivi ambavyo umevitekeleza hapo.
1 2 hiki
Hiki hapa na hiki hapa, hiki hapa, hiki hapa. Okay.
Na hivyo
Katika hivyo ambavyo umevisema kwamba hivi hujavitekeleza, bado vinafanya mkataba wako uwe hai au uwe umeshakufa? Kwa kweli hapa mkataba unaonekana hauko hai.
ushakufa.
Okay, haya twende ukurasa wa pili.
kifungu
Nani kauua?
Hapa unafungua
cha pili hapo.
Kifungu cha pili. Matokeo ya wewe kutuvunjia mkataba ni yapi?
Papa. Nyapi papa papa.
Hapa inatakiwa nilipe na haya.
Nilipe trilioni 8 na bilioni 900.
Sasa kama hiki kilichoandikwa kwenye mkataba Yanga wanaweza labda wakakiongeza kwamba bana sisi walitakiwa lipa milioni 300. Ukasema sasa wewe ili uvunje, kwa sababu umeshavunja unatakiwa tulipe milioni 800. Sasa Feisal anaweza akatoka hapo akaenda kwenye kamati. Jamani kamati, mimi nimekwenda kule sehemu kipengele mliponiambia nirudi nikavunje mkataba.
Mkataba. Nikafanya majadiliano ya kuvunja mkataba ya.
Nikafanya majadiliano ya kuvunja mkataba. Tumekwenda kule nimekubali kwamba mimi nimefanya makosa. Na ule mkataba unaeleza kama nimefanya makosa kuvunja mkataba natakiwa niwalipe milioni 300. Wao wananiambia nilipe milioni 800. Sasa hebu niambieni kamati, nyinyi hili mnalionaje?
Sasa hapo ndo ataingilia.
Hapo ndio kamati sasa ndio itaingia sasa.
Kamati ndo itaingia. Manake hapo
Sasa mkataba huu uhalali wake Yanga njooni hapa.
basi.
Hapo sawa.
Lakini Feisal akisema anaendelea kubakia huko
Atabaki.
Msikilizaji, tulikuwa
Na hiyo ndo hapo kwenye hiyo kanuni ukiisoma inatoa mamlaka kwa hiyo kamati ya hadhi
Yeah.
ya wachezaji.
wachezaji na sheria ya kuvunja mkataba,
Wachezaji
Mm.
lakini sio kwamba imepewa mandate ya kuvunja mkataba bila kujali au bila kuangalia maslahi ya hizi pande mbili.
Wowote. Yes.
Hapana.
Kwa wenyewe pia wanaangalia maslahi ya hizi pande zote mbili, kwamba wao watakapovunja mkataba kusiwe na mmoja kati ya wawili
Pande zote mbili. Kwanza niambieni
Yaani tumia neno tu kwamba wanavunja mkataba kisheria.
ambaye atakuwa anaathirika.
Kisheria.
Na wanauthibitisha kisheria.
Na ndio maana hapa maamuzi haya yaliyotoka wanasema kwa mujibu wa kanuni,
Mm.
mkitaka kuvunja mkataba unaoendelea
ndio.
Mm.
ianze kwanza na majadiliano na klabu ambayo ndio ina haki naye mchezaji.
Klabu yako.
Mm.
Kwa hiyo maana yake Feisal Salum hana chaguo, lazima arudi Yanga.
Yani option aliona arudi kule kule.